Akatolewa roho yake, na ndipo utakapoona katika mbingu zote saba mitume wamepangwa kutokana na daraja zao, na daraja ya juu katika Sidratil Muntaha akawekwa Nabiillaha Ibrahim alayhi salam. Tuelewe, aliyotuondokea ni mtu mkubwa sana, japo macho yetu yalikuwa yakimwona mdogo. Yaumu minal ayyam kunna ma'ahu fi Makka, siku miongoni mwa siku tukiwa naye katika mji wa Makka. Wa kunna ma'ana shabab, tukiwa tu sisi ni vijana tunatamani kwenda kulibusu jiwe jeusi. Ajabu iliyokuwa kubwa, fabaka sheikhuna, akawa analia, anasema nyewe vijana mtawezaje kuniacha katika hichi kipande nilichobaki? Wa huwa ma baina alkaaba, ma baina babul kaaba wa hajarul aswad, akiwa katika mlango wa Kaaba na jiwe jeusi, kipande kichache ameshika ile sehemu, polisi anaining'inia pale, ananiambia mnaniachaje hapa? Akiangalia ni masafa madogo, labda hapa na Sheikh mkoa alipo watu wawili. Akakataa kabisa, sema naweza, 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 naweza. Ukiangalia sisi ni vijana, hata tukiminywa tukipata tabu tunaweza kujitetea kwa hali yoyote, lakini akasema naweza, na akapambana, akasogea mpaka akaenda kulibusu jiwe jeusi kwa uzee ule, kwa hali ile. Na ajabu, kila ilipokuwa ikitokea juhudi yoyote ya vijana wanataka kwenda katika kuisogelea nyumba ya Mwenyezi Mungu, ima kwa tawafu nyingi na ima kwa dua ya muda mrefu, basi ilikuwa aking'ang'ania na yeye awepo, mpaka tukawa tukiogopa. Hata mara nyingine katika kutembea umbali wa muda mrefu alikuwa akituambia kutoka Mina kurudi Maka kwa kutembea, watu wengi wanapanda mabasi. Akasema hapana, naweza mimi kutembea na niruhusuni na mimi nitembee na hawa vijana, hali ya kuwa anaye begi lake kabeba la nguo yake, hakumbebesha yoyote, hakuwa na ule umwinyi wa mimi nisaidiwe hichi na hichi. Tushuhudie ni mtu wa peponi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuwa ni watu wa peponi. Mwelewe ya kwamba kila anayeswalia maiti ya mtu aliyosamehewa na yeye anasamehewa. Yoyote anayeswalia jeneza la mtu aliyosamehewa madhambi, basi na yeye anasamehewa madhambi yake yote, haijalishi, na yeye anasamehewa. Tujitahidi kuswalia jeneza hii, jeneza hili la shekhe wetu, tuwe wengi, tumswalie wengi, ili na sisi tusamehewe, kwa kuwa yeye ni mtu mwema. Yako mengi ambayo tulikuwa tukitaniana kama marafiki na kama mzee wetu katika hija tulopita, na tukimtanguliza katika kila dua, ndiyo iliyokuwa sisi daraja yetu. Usiwe leo ukaona wewe ni fulani na daraja ya juu, basi huyu hana chochote. Hapana, kuwa na daraja ile ile ili kuweza kupanda daraja ya juu. Alhamdulillah, kila mara tukimtanguliza tuombe dua. Hata kwenye semina zetu sisi za manasiki, katika semina za haji tukimtanguliza tuombee, tuombee, tuombee. Na hata tulivyokuwa Mina na hata tulivyokuwa tukisafiri safari zetu tukimtanguliza tuombee. Kwa sababu gani? Amewaswalisha watu muda mrefu. Kwa sababu gani? Amehudumia msikiti muda mwingi. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu katika watu dhalili, katika watu ambao hawakuweza kujikwaza. Kama manasiki tutatoa juzuu 1000 katika misikiti ya Manyoni kama hidaya na zawadi zimwendee marehemu. Tutatoa juzuu 1000 kwa sababu ya misikiti ya Manyoni. Na jana nilipopata taarifa msiba, nikasema ile gharama ya sanda mimi naiomba, lakini vijana wenzangu, marafiki zangu wakasema hapana, sisi Kulipia, lakini utapata thawabu wewe. Nikamwambia basi yote ni kheri na yote tunatafuta thawabu, lakini Mwenyezi Mungu ajalie awe ni mtu ambaye kasamehewa madhambi yake kabla jeneza lake halikufika msikitini, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikunjue kaburi lake liwe kama la wale wema waliotangulia, mmoja katika watu wema waliotangulia, ili nimwachie shekhe wa mkoa, kipenzi changu, rafiki yangu. Lakini pia nimewaona watu wengi sana, yote ni mapenzi tu. Nimemwona pia shekhe mwenzetu Shekhe Omar, nimemwona pia katibu wa mkoa, nimeona pia vipenzi vyangu wote.